Kabisa natoa pongezi kwa chuo kwa kuandaa mafunzo mbalimbali yanayotuwezesha sisi wafanyabiashara kujua namna halisi ya kuwahudumia wateja. Katika mafunzo haya nimevutiwa sana na kipengele cha huduma kwa wateja. Tumejifunza namna ambavyo tunatakiwa kuhudumia wateja katika kipindi hiki cha Uviko. Ningeomba programu maalum ziandaliwe kwa ajili ya kujua watoto waweze kutambua tuna vitu gani ambavyo ni vya asili ambavyo vitaweza kuwasaidia watakapokuwa wakubwa kama sisi, utalii kwao iwe ni jadi, isiwe kitu ambacho ni cha kujifunza, iwe ni kitu ambacho kinaanza tangu wakiwa wadogo.
Nipende kukishukuru Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kuweza kutuletea mafunzo haya. Mafunzo haya yametuletea, tumeweza kujifunza jinsi ya kuweza kujikinga na COVID-19 na pia kimeweza kutuletea kuweza kujifunza mambo mengi. Napenda kukiambia chuo hiki kiweze kutuletea tena mafunzo angalau baada ya miezi 3 kiweze kuleta tena mafunzo haya ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi, na sisi ambao tumejifunza hapa na hakikisha nitakuwa balozi mzuri kwa watu wengine.
Sisi kama wadau wa utalii tulihitaji sana ya mafunzo kwa ajili ya kutujengea uwezo zaidi na kufahamiana na kukabiliana na changamoto, especially kwenye sehemu za malipo, entrance, na jinsi ya kuhakikisha kampuni inakidhi vigezo.
Nakipongeza Chuo cha Taifa cha Utalii kuanzia management zake zote, wakufunzi wake kwa kutoa elimu hii au mafunzo haya katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama mdau nimefurahishwa sana na nimepata mengi kutoka kwao.
Sisi kama wadau wa utalii katika jiji la Mwanza, mafunzo haya yamelenga kabisa katika kuleta impact ili tuweze kuleta impact katika vivutio vyetu vilivyopo Mwanza. Hasa kabisa funzo kubwa ambalo tumelipata sisi wana Mwanza, tumesahau kabisa vivutio vyetu. Tumeviweka vivutio vyetu nyuma zaidi, tunaenda kuvisponsor vivutio ambavyo viko nje ya Mwanza. Hivyo mafunzo haya yanaleta hari katika mioyo yetu, inaleta hari katika akili yetu. Sasa tuamke ili tuweze kufanya kazi ya kuvipa hadhi vivutio ambavyo vipo hasa katika jiji la Mwanza.
Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania nakishukuru sana pia kwa masomo yao waliweza kujitoa kutufundisha sisi ambao tulikuwa tuna ufahamu. Na pia nipende kushukuru walimu wa chuo na wakufunzi kwa ujumla, maana wameweza kutufundisha habari ya natural resources kama inavyoonekana hapa, and then tumefundishwa namna ya kujikinga na COVID-19 Uviko-19. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na chuo kwa ujumla, maana wame